Bible, lift up your Bible. Say, from today, I declare my life shall never, ever be the same again.
From today, I declare my life shall never, ever be the same again.
Today, I'm ready to be taught the word of God.
Today, I'm great to be taught the word of God.
My mind is alert.
My mind is alert.
My heart is receptive.
My heart is receptive.
I am ready for change.
I am ready for change.
In Jesus' name,
In Jesus' name, amen.
amen and amen. Appreciate the Lord in Jesus' name. Kwa makofi mazuri. Bwana wetu asifiwe.
Hallelujah.
Na nahisi tu tuanzie Isaya 53 kuanzia mstari wa 4. Isaya 53. Amen. Amen. This chapter is a prophecy about Jesus. Hallelujah. Is a prophecy about Jesus. Na wakati ambapo Isaya alikuwa anaipokea, kuna mambo mazito sana Mungu aliachilia ambayo yatatukia na ambayo yametukia. Number one, ili tukaweza kuelewa mtiririko. It starts by saying, who has believed our message, and to whom has the arm of the Lord been revealed? He grew up before him like a tender shoot, and like a root out of a dry ground. He had no beauty or majesty to attract us to him, nothing in his appearance that we should desire him. I always tell us ya kwamba at many times kwa hizi picha za Kiroma ambazo tunaona, huwa tunaona Yesu anachorwa na picha mzuri, Yesu ni mrembo. But listen to what the word of the Lord says. Amen.
Amen.
He grew up just like a shoot and like a root out of a dry ground. Sijui ni wangapi wameshaenda kule desert, alafu angalie mimea ya desert. Desert hakuna kitu kizuri ambacho kiko kule. Everything, meat animals, meat plants, all of them zimekasirika. Ukienda kushika mti ambao umemea mahali ambapo ni pakavu, utakuta huo mti una miiba, so utakudunga. Ukikuta wanyama ambao wako mahali ambapo ni pakavu hawana furaha. And then God anafunulia Isaya, anamwambia listen, hiyo ndiyo taswira ya Yesu. He had no beauty or majesty. Jesus had no beauty or majesty to attract us to him. Nothing in his appearance that we should desire him. Verse 3. 1, 2, 3, go. A man of suffering. And Jesus would come and he would be familiar with pain. His life was a life of suffering. His life, he was familiar with pain. Praise the name of the Lord.
He was despised and held in low esteem.
And he held him in low esteem. Hakuna kitu kibaya kama wakati ambapo watu wanakutoroka. The Bible says ya kwamba like one from whom people hide their faces, he was despised. People see you, you are coming, and all of them run away. Human beings, we are social beings, and we would like to be associated with other people.
Amen.
But because of our sins, because of our shortcomings, because we had gone wrong against the ways of God, Jesus was despised. Jesus was rejected. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And he was held with low esteem.
Continue verse number 4. 1, 2, 3, go.
Surely he took up our pain and bore our suffering. Yet we considered him punished by God, stricken by him and afflicted.
Now, I totally believe we can read this verse more better. Tunaweza weka maringo kidogo, hata kama shetani alitaka kukufinyilia na magonjwa na umaskini na stress, distress. Asikie hii maneno. 1, 2, 3, go. Surely he took up our pain and bore our suffering. Yet we considered him punished by God, stricken by him. And once again, can you read it? Wachia hata hapo. Praise the name of the Lord.
Amen.
Amen. He did what? He took up your pain. You are supposed to go through a pain that would satisfy God. Umelipia dhambi zako na za baba yako wale na za mama yako hivi. Hallelujah.
Amen.
Amen. But when Jesus came, this is what he did. He took up your pain and bore our suffering. And when we look at it, we say God punished Jesus. Verse number 5. And he was done what?
But he was pierced for our transgressions. He was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was on him, and by his wounds we are healed.
And by his wounds, praise the name of the Lord.
We are healed.
It is a continuous tense that we are healed.
Amen. Amen.
We are healed. Even if you become sick, you need to stand on this word.
Amen.
That he was pierced for our transgressions. He was crushed for our iniquities. The punishment that brought us peace was on him. And by his wounds, we are healed. Praise the name of the Lord.
Amen. Amen.
Hallelujah. Verse number 6.
We all, like sheep, have gone astray. Each of us has turned to our own way, and the Lord has laid on him the iniquity of us all.
You know, like sheep, all of us. And this meant Jews, Gentiles, everyone, every caliber of people, we have gone astray. All of us, we had gone short of God's glory. Praise the name of the Lord.
Amen.
Each one of us has turned to our own way, and the Lord
Yao
na
na kufunua kinywa chake.
hivyo ndivyo Yesu alikuwa. Hebu turejelee pale tena mstari wa 3 na Kiswahili. Aha. 1, 2, 3, go.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi.
Mtu wa huzuni nyingi, yeye hangefaa apitie na awe na huzuni nyingi, lakini ni kwa sababu yako. Yeye maisha yake yalikuwa ya huzuni. Nilikuta kijana mmoja juzi, ama ni mzee hivi, anasema ya kwamba oh, maisha yangu imekuwa ya huzuni. Sikiza, maisha ya Yesu ilikuwa ya huzuni. Kwa hivyo wewe ukitaka kuishi kwa huzuni, kutoka kuzaliwa kwako mpaka kufa kwako, ni uchaguzi wako,
Mhm.
kwa sababu kuna yule aliyebeba huzuni zako.
Amen.
Alifanyika huzuni, maisha yake alifaa kuishi maisha mazuri, maisha bora, maisha ya kupendeza, lakini ni kwa sababu yako akachukua huzuni zako.
Mm. Amina.
Maisha ya Yesu haikuwa mepesi, huwa anarudi hiyo under 18.
Sababu gani? Mungu akitoa huzuni, you become bright.
Oh, yes. Amen. Amen.
Am I speaking to somebody? Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa hivyo Yesu alijitwika masikitiko yetu, alibeba huzuni zetu. Vitu ambavyo wewe ungefaa kubeba, I want to tell us. Leo ungelikuwa mzee kuliko vile ulivyo, Yesu alikusaidia. Kubali akusaidie, kubali abebe huzuni zako, kubali achukue masikitiko yako. Praise the name of the Lord.
Amen.
No wonder we were saying for us to fulfill our ministry, there are things we need to bury. Kuna vitu unafaa kuzika, sio unabeba huzuni zako, unabeba masikitiko yako, magonjwa unasema I have to experience myself. Christ took it for you.
Amen.
Watu ambao wameneemeshwa na Roho wa Bwana siku hizi wanasema experience is a teacher to the fools. Turn to your neighbor, mwambie neighbor, experience is a teacher to the fools. Mwambie Jesus bore your pains. Jesus bore your affliction. So hufai kukaa hapo, unajua mimi mpaka tu niteseke ndiye nijue Yesu ni Bwana. Hapana, na zingine ni za kujiekelea.
Right.
Nakaanga tu na huzuni mpaka ukisalimiwa na mtu huzuni tu. Yesu alichukua huzuni zako. The situation you look at them and you smile and they are tough.
Yes.
Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu alichukua masikitiko, alichukua huzuni.
Yes.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. Now, let us go back to Matthew chapter number 20 verse 28. Why did Christ come? Why did Christ come? Church, do you think it was a must for Christ to come? For sure. It wasn't a must ya kwamba Yesu angalikuja. Lakini Mungu ni wa upendo. Bwana wetu asifiwe. Na ukirejelea msimu huu wa Easter hutuashiria ya kwamba Mungu na tabia yake ni Mungu wa upendo na ni Mungu wa haki. Praise the name of the Lord.
Amen.
Amesema katika neno lake Romans the chapter 3 verse 23. Romans chapter 3, tutarudia tu hapo. Hallelujah. Romans chapter 3, then we shall be back to Matthew. Romans chapter 3 verse 23. 1, 2, 3, go.
Kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu.
Aha. Aha. I'm looking ile ingine. Hebu tujaribu ile yenye inasema mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
Yeah, hiyo. 6. Hebu tuende Romans chapter 6. Romans chapter 6 verse 23. Aha. 1, 2, 3, go.
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Kristo Yesu Bwana wetu.
Na kwa hivyo, kwa maana mshahara wa dhambi ni nini?
Mauti.
So mtu awaye yote ambaye anatenda dhambi, mshahara wake ni mauti, mshahara wake ni kifo, na Mungu hana masihara. Mungu hulifuata neno lake ili kulitimiza. Wakati ambapo mtu anatembea kwa dhambi, anafanya dhambi, anafanya kinyume na vile Mungu anataka, mshahara wake mwisho wa dhambi ni kifo, ni mauti. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na tujue hana masihara. Hebu twende katika waraka wa pili wa Petro 2 kuanzia 1. Tusome mstari wa 4. Kwa sababu ya time. Second Peter chapter 2. Twende tu verse number 4. Neno la Bwana linatuambia kuhusu malaika. 1, 2, 3, go.
Kwa maana ikiwa Mungu hakuwaachilia malaika waliokosa, bali aliwatupa shimoni, akawatia katika vifungo vya giza, walindwe hata ije hukumu.
Kwa hivyo Mungu hana masiara. Petro anasema ya kwamba kwa hakika Mungu ni wa haki, na ikija kwa haki, Mungu amesema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, na tukiangalia hakusaza hata malaika. Wakati malaika walitenda uasi, yeye aliwafunga katika vifungo vya giza, walindwe hata hukumu itakapokuja. Bwana wetu asifiwe. Kwa hivyo Mungu akisema ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti, hata wewe ulifaa kufa. Na Mungu ana uwezo, angetengeneza mtu mwingine ambaye atafanya makusudi yake, na huyo pia akishindwa tena ampitishe mshahara wa dhambi ambayo ni mauti. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Lakini ni kwa sababu Mungu ni wa haki na amesema dhambi italipwa na mauti, na pia tabia yake ni Mungu wa upendo, akakaa na akatupenda. Maandiko inasema wakati bado tulikuwa wenye dhambi, tungali na dhambi, Mungu alitupenda. Praise the name of the Lord. And that is why John 3:16 inasema ya kwamba for God so loved the world. Nilikuta mtu mwingine anasema ya kwamba Mungu hakupenda binadamu, Mungu alipenda dunia. Dunia isipokuwa na binadamu sio dunia. Bwana wetu asifiwe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee. Kwa sababu gani? Kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hivyo anamtoa mwana afe, alipe mauti,
Amina.
alipe mauti ambayo wewe na mimi tungalikufa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unanielewa?
Yes.
Amen. Kwa hivyo akatoa mwanawe wa pekee, na maandiko inasema ya kwamba ili kila amwaminie. Kwa hivyo kuna wale ambao alifia lakini hawaamini kile alifanya, hawaamini aliwafilia. Hao hawataokolewa. Ni wale tu wanaoamini kazi yake ya msalaba, ya kwamba Kristo alinifia mimi.
Amen.
Bwana wetu asifiwe. Amen.
Amen.
Wale wanaamini. Unajua, ukiwa na kesi kubwa sana kotini na uwe hauwezi lipa ile, lakini kwa rehema zake jaji aseme ama hakimu aseme ya kwamba wewe huna doa na huna dosari, uachiliwe, utaachiliwa. But ni vibaya sana wewe ukishaachiliwa unaambia askari wachane na mimi nikae tu hapa, kwa sababu mimi kweli niliua mtu na niliua. Na hakimu ameangalia akasema wewe hauna kosa, enda. Lakini wewe mwenyewe unasema hapana, mimi nataka kukaa katika hali hii. Hivyo ndivyo watu wengi wanaishi. Yesu Kristo alishalipa gharama yao, alishalipa deni zao, alishabeba huzuni zao, alishabeba masikitiko yao, lakini hao wanasema hapana, mimi nataka nilipe mimi mwenyewe. Mimi nataka kuishi vivyo hivyo mimi mwenyewe. Na Yesu anasema mimi nilishabeba deni zako, nilishalipa gharama zako. Bwana wetu asifiwe.
Amen.
So wakati Mungu For sure, hakuna dhabihu, hakuna dhabihu. Hebrews chapter number 10 verse number 4. Hakuna dhabihu ambayo inaweza kuwa bora zaidi ya kulipa gharama. Hebu tuanzie verse number 3. Hallelujah. 1 2 3 go. Lakini katika dhabihu hizo liko kumbukumbu la dhambi kila, na ndio tukasema asubuhi ya kwamba dhambi, wakati ambapo Agano la Kale walikuwa wanakuja, kwa sababu hakuna ondoleo la dhambi pasipo damu, walikuwa wanakuja na damu ya wanyama, na dhambi hizo hazikuwa zinaondolewa. Kile kilikuwa kinafanyika ni ya kwamba damu hiyo ilikuwa inafunika dhambi zao. And we know about erosion, eh? Kwa hivyo with the time kile ambacho kimefunikwa huwa kinafunuliwa. Ndio maana neno la Bwana linasema ya kwamba lakini katika dhabihu hizo iko kumbukumbu ya kwamba baada ya mwaka moja dhambi zako zimeanza kukuhukumu, zimeanza kukuonyesha, unajua uliua, unajua ulifanya, na kwa hivyo mwaka tena ingine unatafuta dhabihu ndio ufunike dhambi zako. Haikutosha. Praise the name of the Lord. Ndio maana mstari wa 4 inasema, maana haiwezekani damu ya nini na damu ya nini kufanya nini? Kwa hivyo hiyo damu ilikuwa tu inaweza kufunika, na haifuniki kwa miaka miwili, haifuniki kwa miaka 4, ni kwa mwaka moja tu ilikuwa inafunika dhambi, ya kwamba after that year dhambi zako zimeanza. Kama ulifanya uzinzi, zinaanza kukuambia, na si unajua vile ulifanya. Kama uliua, zinaanza kukushtumu, si unajua uliua. Kama ulikaidi, zinaanza kuambia tena, unajua ulikaidi, tafuta dhabihu kuja nayo. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Amen. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kwa hivyo dhabihu zote ambazo zilikuwa zinatolewa, na nikasema ya kwamba yule maskini kabisa hakuwa anaponea, hata yeye alikuwa anakuja na njiwa, inachinjwa, damu hiyo ifunike angaa kidogo. Mwambie Tommy. Haleluya. Aha, mstari wa 5 inasemaje? Aha.
Kwa hiyo ajapo ulimwenguni asema, dhabihu na matoleo hukutaka, lakini mwili kuniletea
6.
sadaka za kuteketezwa na sadaka za dhambi hukunena nami.
Aha.
Ndipo niliposema, tazama, nimekuja katika kuwa matayarisho, imeandikiwa, nifanye makusudi yako.
Haya ni maneno ya Yesu. Akasema ndio maana mimi nalikuja ili nitimize dhabihu iliyo kamili, dhabihu ambayo haifuniki dhambi, dhabihu ambayo haitakukumbusha kesho, dhabihu ambayo mwaka ujayo haitakukumbusha. Ni dhabihu ambayo inaondoa dhambi, inaondoa dhambi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Ni kwa sababu mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti, na mpaka ilipiwe. So this is why Christ came. Let us go back to Matthew. Matthew chapter number 20, verse number 28. 1, 2, 3, go. When Jesus came, this is what the declaration came to be. 1, 2, 3, go. Yesu Kristo hakuja kutumikiwa. He didn't come to be served, but he came as a servant. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Aha, endelea.
Iwe fidia ya nini? Ndio maana tulipoulizwa asubuhi na kimombo, ile fidia ambayo hutolewa ndio mtu akombolewe, mtu ambaye ameshikwa mateka. Ukweli ni ya kwamba wakati ambapo Adam na Hawa walidanganywa na Ibilisi na wakaasi, uzao wao wote na vyote ambavyo vinakuja nyuma yao, maana hao ndio Adamu wa kwanza, vilihesabika vimepungukiwa, vilihesabika vimetenda dhambi, vimekosa kufikia kiwango cha Mungu. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo, na kama vile mwana wa Adamu asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kufanya nini? Na kutoa. Alikuja kufanya nini? Yesu alikuja kufanya nini? Kwa hivyo Yesu Kristo akija, aliacha utukufu wake, akaacha miliki yake, alifahamu vyema, I am going to pay the ransom for those people who have gone short of God's glory. Hao watu ambao wamepungukiwa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. So yeye ndiye alikuja. So badala yako ya kwamba ulipie dhambi zako, Yesu alijua na alikuja ili atoe nafsi yake iwe fidia ya wengi. Na ndio maana tunasema ya kwamba hakuuliwa. Yeye toka mwanzo alikuja kutoa fidia. Na fidia sio atoe fahari, sio atoe damu ya ng'ombe, sio atoe damu ya mbuzi na kondoo. Alikuja atoe damu yake. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na tunaona tokea mahali ambapo tulisema tokea Gethsemane anaanza kutoa damu yake ili alipe dhamana. Hakuna ondoleo la dhambi ama kifuniko cha dhambi ambacho kilikuwa kinafanyika pasipo damu. Ndio maana unasikia kwamba kuhani angeliingia in the Holy of Holies once, na hakuwa anaingia na kingine, alikuwa anaingia na damu. Bwana asifiwe. Gethsemane, Yesu analia, Yesu anaomba until jasho lake linakuwa ni matone ya damu, ili alipe kazi ngumu, ili alipe laana ambayo ilikuwa kwenye ardhi ambayo ulikuwa umewekewa, ailipie Gethsemane. Praise the name of the Lord. Ndio maisha yako yakiwa kwenye ardhi yawe mepesi. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hatuhitaji kukaa kama wa China wakati ambapo wanaunda barabara mpaka wachinje mbwa wamwage damu. Hapana, Yesu Kristo alipolia Gethsemane akaomba, matone ya damu ikatoka, alikulipia deni. Praise the name of the Lord. Ninatangaza may it be activated in your life. Shamba yenye unaenda
And you are not born again. I want to give you this opportunity to receive Jesus Christ to be your personal savior. Repeat after me, say, Lord Jesus, I come to you. I am a sinner, fallen short of your glory. Today, I receive you to be my savior. Cleanse me, wash me, help me to be fruitful in Jesus' name. Amen and amen. Kama umerudia hilo ombi, you are born again. Christ starts right away to intervene, to do mighty things in your life. Believe him, walk in righteousness, and you will be fruitful in Jesus' mighty name. Kama unatoka maeneo ya mbali, tunazidi kukukaribisha katika Pendo TV siku ya Alhamisi.
Saa 1:30 mpaka saa 2. Keep on following us and your life shall never be the same again. Kama unatoka maeneo ya Kakamega, haswa mjini, tuko situated area ya Lutonyi, off Kakamega Mumias Road, na Mungu atakubariki. Karibu sana Sanctuary of the King of Kings. Amen and amen.